Sana. Mungu uliye mwanzilishi wa hii kweli, uliye mwanzilishi, nataka tuwe wanafunzi wako katika roho na kweli. Naomba neema na damu yako sahihi, wakati tuendelea kusema, wakati tuendelea kujifunza kutoka kwako, Roho Mtakatifu na damu ya Yesu endelee kudondolea kila uharibifu, endelee kuhukumu kila mawazo mabaya, iendelee kuhukumu kila giza ndani ya mioyo yetu iliyokaa kwa muda mrefu. Wakati tuendelea kujifunza kutoka kwako Roho Mtakatifu, damu ya Yesu na jina lako lililo na nguvu, ikiwa kuna mahali tu dhaifu, iendelee kutufanya kuwa wazima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama vile wengi tunavyosoma kwenye taarifa zako Bwana, kwenye habari njema uliofanya kuwa wazima wakasimama kupitia hilo jina lako, kupitia damu yako wengine umewasaidia mpaka leo sasa wanasimama. Nami naomba Bwana, neema yako na damu yako ikahukumu kila uharibifu ndani ya mawazo na akili zangu, uharibifu unaonitenga na uso wako, sauti yoyote iliye kinyume na wewe na iharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kusikia neno lako Roho Mtakatifu na kubadilishwa kwa njia ya neno lako tena siku ya leo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kauli mbiu ambayo tumeendelea nayo kwa muda mrefu, ambayo ni ile ya mwisho kabisa, kwa vitabu viwili tu ambavyo tumeendelea navyo, kauli mbiu yetu kabisa ambayo iko katika Ufunuo 14:6, lakini pia iko katika kitabu cha Warumi 13:11. Kwa hiyo hapo pia tunaendelea na hiyo kauli mbiu. Napokuwa nazo hizi dakika chache, naweza ukasoma mwenyewe tu hiyo kauli mbiu, lakini mimi mmoja atanifungulia kitabu
Warumi ngapi, mtumishi?
Warumi 13:11, Ufunuo 14:6. Kipindi chetu au neno letu siku ya leo tutaanza na kitabu cha Waibrania, Waibrania 12 mstari wake wa 14. Ukiwa umeshakwisha kuandika ile kauli mbiu ambayo tumeendelea nayo katika nyakati hizi tulizo nazo, na ukijua kabisa kwamba imeandikwa katika Mathayo 24 mstari wa 14 kwamba tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kila mahali, kila kabila, watu watasikia. Hata sasa nadhani kila mmoja ameweza kusikia kitu kinaitwa Mungu. Hata kama huyo mtu akupelekewa injili kama sisi hivi tunavyoletewa injili kila siku barabarani, lakini ameshakwisha kujua kuna kitu kinaitwa Mungu, kuna kitu kinaitwa Mungu, na hicho kitu kama kinaitwa Mungu, manake kinahitaji mtu mmoja aweze kukifahamu. Kinahitaji hicho kitu ambacho kinaitwa Mungu, kinahitaji kuabudiwa. Kipindi cha nyuma Mungu anasema katika maandiko ya kwamba wakati unamalizia kuandika vile vitabu ambavyo nimekutajia hapo, nitamani kabisa, kwa sababu muda ni mchache, kama umeandika hapo, andika Waibrania 12 mstari wa 14, ili wakati naanza nitakuwa nakwambia tu, hautachoka hata. Alafu pia ukishamaliza Waibrania 4, Waibrania 12 mstari wa 14, unaandika tena Matendo ya Mitume 4:12. Alafu ukimaliza Matendo ya Mitume 14:12 unaandika Wakolosai 1:23. Ndio mistari ya leo ambayo tutajaribu kuiangalia kidogo hapo inasemaje. Kama kuna mtumishi wa Mungu mmoja hapo, nampa nafasi sasa, saidie kunisomea hii mpaka Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa 14. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba nyakati zile, nyakati za ujinga, Mungu alijifanya kama azioni, ili wanadamu wayatende wanayoyataka wao, wanadamu wafanye uhasi, wafanye dhambi wanazoziweza wao. Lakini akaja akasema, lakini kwa wakati huu kila mmoja Kila mtu yoyote atubu dhambi zake. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiona tu nyakati zile za Lutu, wakati mambo yaliyokuwa yakiendelea, ujue tu Mungu alijiona zile nyakati kama aoni. Mtumishi wa Mungu, karibu nisomee Waibrania 12 mstari wa 14.
Waibrania 12 ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ndio. Amina, mtumishi wa Mungu. Hapo kuna kitu kiko ambacho kimezungumzwa. Huenda kuna watu huu mstari wanautumia kabisa, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua, kutafuta kuwa na amani na watu wote, kuna watu sasa hivi katika ulimwengu huu ni wana uwezo, ni matajiri, wanasaidia watu sana kabisa, wanasaidia masikini. Kwa masikini wanapomwona yule mtu wana amani naye, fulani amefika, kama nina njaa, njaa yangu nadhani kwa leo imeishia hapa. Kuna mtu anaweza akajitahidi kutafuta kwa bidii kuwa na amani na Watanzania au na taifa lolote kwa kumwaga damu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na akawa na amani na watu wengi sana, na akawa na kibali, na akawa na amani kwenye ofisi yake. Kila mtu anapenda kwenda pale, nenda kwa fulani, yule anauza vizuri, yule anatupimia vizuri, yule hana mambo mengi, ni mzuri. Hata ukichukua kitu unamwambia kesho nakuletea, hata ukipita hauna, hana mambo hawezi akakusemesha. Ametafuta kuwa na amani kwa bidii na watu wote. Lakini inakuja sasa, Mungu amesema hivi, ile amani ukitafuta kwa bidii katika misingi ile, anasema hapana kumwona Mungu. Kwa hiyo tunatafuta amani kwa bidii na watu wote, na ule utakatifu lazima uwepo ndani yetu. Bwana atusaidie sana. Kuna watu wana amani na watu mbalimbali kwa sababu ni wakubwa, kwa sababu wanawalisha katika taifa lolote, lakini wale watu hawana utakatifu ndani yao, maana yake hawamuoni Mungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tafuteni amani kuwa na watu wote, na mtu yeyote hawezi kumwona Mungu asipokuwa na ule utakatifu. Maana yake anaweza kuwapata, anaweza kuwa na amani na watu wote, lakini akashindwa kumwona Mungu katikati ya ile kuwa na amani na watu wote, lakini Mungu akashindwa kumwona. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo hapa ametuweka sehemu mbili. Amesema hakikisheni mnakuwa na amani na watu wote, ila katika hiyo amani hakikisha na Mungu awe pamoja na wewe. Hakikisha na Mungu anaonekana kwako. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa na amani na watu wengi sana katika ile taifa, lakini pia alikuwa kazi yake kubwa kumwona Mungu? Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwaona sisi kitu ambacho tunatakiwa hebu rudia mtumishi wa Mungu mstari vizuri.
Amen. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Ndio. Tafuteni kwa bidii kabisa, yani kuwa na amani na kila mtu.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Yaani ule utakatifu umetenganishwa hapo. Amani kabisa, tafuteni kuwa na amani na watu wote, ila na ule utakatifu lazima uwepo ili uweze kumwona Mungu. Yaani hapa amelinganisha sawa na hivi. Kipindi kile watumishi wa Mungu walifanya kazi, lakini pia katika kufanya kazi kule kule walimtumikia Mungu katika mazingira yale yale. Kwa hiyo kuna watu Mungu anasema fanyeni kazi kwa bidii, lakini anasema hivi, lakini na kunitumikia lazima mnitumikie. Kwa hiyo hapo mfano ni huo. Kuna watu sasa hivi wanafanya kazi, lakini muda wa kumpa Mungu ibada hawana, lakini muda wa kumtumikia Mungu hawana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa katika sehemu hizo kuko na shida kubwa sana. Unaweza ukamtafuta Mungu kwa bidii. Mimi najua katika kumtafuta Mungu kwa bidii kuko na faida. Maana unaweza ukamjua Mungu, anapokuja Roho Mtakatifu anakufundisha namna ya kuwa na amani na watu wote sasa. Yesu atusaidie sana. Ili ukitafuta kuwa na amani na watu wote kabla hujampata Mungu, maana yake hapo kuja kumwona Mungu maishani mwako ni vigumu. Yesu atusaidie sana.
Ni kulingana unatafuta kuwa na amani na watu wa aina gani wakati bado neema ya Mungu haijaingia ndani yako. Kuna watu wana amani na watu wote lakini Mungu hawana. Yesu atusaidie sana. Hawajawahi kusikiaga, hawajawahi kuaminiki kitu kinaitwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Nisome mstari wake wangapi? Naomba mtumishi wa Mungu aendelee.
Amen.
Ndio.
Mstari wa 15.
Tulikuwa katika mstari wa 10 na ngapi?
Wa 14.
Ndio.
Tunaendelea 15.
Ndio.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Bwana hapa ameeleza kabisa vizuri, ametafasiri yeye mwenyewe. Anasema hivi, yaani tuiangalie ile neema ya Mungu, yaani ukiwa na amani na watu wote, wakati huo pia Mungu yuko kwako. Anasema tuiangalie ile neema ili watu wengi wakati unapokuwa katika hali ya hiyo neema na una amani na watu wote, uangalie ile neema isije ikaondoka kwako, watu wengine wale wakatiwa unajisi. Manake hiyo neema iliyokuwa ndani yako ile Mungu akashindwa kuwasaidia wale watu. Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Msiangalie, yani mnaangalia sana kwa makini katika hiyo amani ya watu wote, neema ya Mungu isije ikapunguka kwenu. Neema ya Mungu, yani ule upendeleo aliyokupendelea nao, usije katika mazingira ya kuwa na amani na watu wote, isije ikaondoka ile neema. Maana yake katika kuwa na amani na watu wote, ukiwa na Mungu, kuna watu ukiwa na amani nao, wengine watakapokuja kwako kutafuta ile amani, maana yake kuna wengine walikuwa hawamjui Mungu, watamjua Mungu kupitia wewe. Yesu atusaidie sana. Kwa Mungu atafuti kuwa na asemi kwamba tu amani na watu wote, wale watu uwe na amani nao bure tu. Anataka ukiwa na amani nao, neema ya Mungu ipenye ndani yao, uweze kuwapa neno la uzima. Maana yake ukiwa na amani na watu wote, maana yake utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumpenyeza habari ya ufalme yule mtu. Yesu atusaidie sana. Ukiwa na amani na watu wote, hata yule mtu wa mataifa atakuwa na kuheshimu na kupenda. Kwa kuna muda unaweza ukaweka muda tu ukajaribu huyu kumwambia mtu, natamani rafiki yangu tunaheshimiana, najua tuna amani pamoja, natamani nikupe habari njema siku ya leo. Huenda kitakusaidia hiki kitu, huenda utakichukulia kama uzima wako. Maana ile ndiyo kazi ya kuwa na amani na watu wote. Si wewe na watu wote katika kuwasema watu wengine, si wewe na watu hao na amani nao kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu wengine. Bwana atusaidie sana. Mstari wake wangapi anasema? Mstari wa 16, mtumishi wa Mungu, tukaende katika Matendo ya Mitume.
Mstari wa 16, neno la Mungu linasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. 17 anasema, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Hapa tunaona Mungu anatuambia kwanza 16, asiwepo mwasherati. Maana yake katikati ya hiyo amani kuna amani ya ulimwengu wa leo, ambayo amani ile ile ukiwa na watu wote kuna mambo yanaanza kutokea. Akasema katika amani kusiwepo na uasherati. Maana yake ukiwepo na uasherati, kuna mle ndani kutatokea ugomvi. Maana yake huo ni unajisi tayari. Yesu atusaidie sana. Nilikuwa najifunza habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Esau, ambayo nilijaribu kuisoma kile kitabu, nadhani niko katika 36 karibia kuimaliza. Yule mtu bana Esau alikuwa amezaliwa na yeye akiwa amependa kitu kingine, na ni kama yani kama kipawa, si kama huduma. Akawa mwindaji, mwingine akawa mtu wa nyumbani pale wa kuangalia mazingira. Lakini yule jamaa alionekana kana kwamba alikuwa hana ile chemchemi ya Mungu ndani yake. Alikuwa kipindi kile ashiki amri, maana yake kipindi kile mzaliwa wa kwanza, hilo lilikuwa ni agano ni kubwa sana mbele za Mungu. Maana yake ilikuwa hautakiwi ucheze na ule uzao wa kwanza. Lazima katika ule uzao wa kwanza kulikuwa kuna kitu Mungu alikuwa anafanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na kipindi kile kulikuwa kuna neema kubwa sana. Maana yake asilimia kubwa Mungu kipindi kile alikuwa anamwangalia, yamkini mtu mmoja ana watoto wake na familia. Kipindi kile Mungu alikuwa anafanya kazi kwa watoto kupitia yule kiongozi wa familia. Hata kama watoto wamehasi, Mungu alikuwa anaweza kumsaidia yule mtoto ageuke kupitia mzazi wake. Yesu atusaidie sana. Yaani Ibrahimu au Adamu, watoto wake walikuwa wanafanya uhasi sana, lakini Mungu alikuwa anasema na Adamu. Ibrahimu kizazi chake, kuna wakati wa familia yake walikuwa wanafanya machukizo pale, lakini Mungu hakumwacha Ibrahimu. Yesu atusaidie sana. Alikuwa anaendelea kumbariki pale, alikuwa anaendelea kumbariki pale. Mke wake Sara alikuwa azai, lakini Mungu alikuwa anaendelea kusema na Ibrahimu tu. Yesu atusaidie sana. Tunarudi kwa Yakobo alipokuwa mtu mkubwa sasa. Alikuwa amepewa kazi mahali ili aweze kupata mke. Alienda kuchunga kwa muda mrefu kwa mfalme mmoja, alikuwa tajiri, lakini yule mtu alikuwa ndani yake na uongo. Yesu atusaidie sana. Mungu akumtoa kwenye ile familia Yakobo, japokuwa alikuwa anamdanganya kila wakati. Wanamwambia chunga miaka 7 tutakupa huyu mke. Huyu jamaa akachunga ile miaka 7, akamwambia hapana, akapewa yule mwingine, akasema huyu simtaki, mimi nimechunga, tumeelewana, niwatumikie kwa miaka 7 ili nimpate yule mwingine. Wakamwambia hapana, sisi kwetu hatuendi hivyo, mpaka aolewe yule mkubwa ndio mwingine afate. Kama ni hivyo basi chunga tena miaka mingine. Yesu atusaidie sana. Ilifika mahala alidanganywa Yakobo sana, lakini ilikuwa ni mwenye haki. Ikafika mahala ikabidi akimbie tu kwenye familia, atoroke. Yesu atusaidie sana, ili Mungu sasa aanze kumtumia. Hapa nilikuwa namaanisha nini? Ile amani ulio nayo, huenda una amani na watu wote, lakini angalia ile amani, Mungu yuko katikati ya amani na wale watu wote. Yesu atusaidie sana. Basi ninaomba nisomee tena Matendo ya Mitume 4:12. Mwisho wa Mungu mwingine anifungulie Waefeso 2:20.
Matendo ya Mitume 4:12.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 12.
Ndio.
Neno linasema,
Ndio.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Mtumishi wa Mungu, naomba urudie tena, huenda mtu mmoja hajasikia wala kuelewa.
Neno la Mungu linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Yesu atusaidie sana. Maandiko hapa anajaribu kuzungumza, yaani hatuna jina lingine wanadamu walilopewa. Yaani mwanadamu sio tu wale waliookoka ambao tuko mahali hapa. Mwanadamu yoyote hana jina lingine ambalo ataweza kulitaja liweze kumuokoa katika nyakati zinazokuja, liweze kumuokoa katika dunia iliyoharibika. Hakuna jina lingine itakayoweza kumuokoa limsaidie kuweza kujitenga na dunia. Hapana, ni jina la Yesu Kristo pekee. Wala hakuna wokovu katika mwingine, yaani hakuna kuokolewa katika mwingine, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu atusaidie sana. Waefeso sasa ndo nitoe tafasiri vizuri hapa. Waefeso 2:20. Nikasema siku moja hivi, katika teknolojia au katika ufahamu kwa wanadamu ulioongezeka katika siku za leo, hatuna cha kujifunza sana sisi kule. Maanake mafundisho ambayo tunajifunza hapa asilimia kubwa sasa hivi, hatuwezi tena tukawasomea maandiko ya kwamba Yesu anakuhitaji, anahitaji tubu dhambi zako. Hilo andiko Ni la watu ambalo tunalisoma tu wakati mwingine kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi, lakini ilikuwa inatakiwa wewe usomewe tu misingi ya mitume waliishije. Maanake mtu anapookoka unatakiwa uishi katika misingi ya mitume na manabii, maana anasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Waefeso 2 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Ndio. Tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amen.
Aha. Yaani unaposikia Yesu unarudi kwenye Matendo ya Mitume sasa, ambapo amesema hatuna jina lingine. Jina ambalo lilikuwa halijatajwa hapa, ambalo ni jina ni lipi? Ni jina ambalo ni Yesu Kristo. Amesema tumejengwa katika misingi. Ndio fundisho lako kamili unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio fundisho ambalo inatakiwa utembee nalo, ambalo linaweza, maandiko yanasema hivi, yaani ninyi mkikaa ndani yangu, yaani ninyi mkikaa mkilishika neno langu, anasema kwamba yule alishikaye neno langu huyo huzaa sana. Yesu atusaidie sana. Yule alishikaye neno langu huyo huzaa sana, maana yake huongezeka kila siku, maana yake upeo ufahamu mkubwa sana, upeo utashi zaidi. Yesu atusaidie sana. Mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na jiwe kuu la pembeni ndiyo Kristo. Sasa maana yake tunapotembea katika msingi huo, kuna mahali inaweza ikashindikana, lakini liko jiwe pembeni ambao ni Yesu Kristo sasa, ambapo ni yote katika yote. Yesu atusaidie sana. Anasema hili jiwe la pembeni wengi walilikataa, waashi. Yesu atusaidie sana. Anasema kwamba limekuwa jiwe kuu la pembeni, yaani huyo amekuwa mwana wa Mungu. Maandiko anasema hivi, yaani amezidi hata sifa za malaika. Yesu atusaidie sana. Maanake huyu ameitwa Mungu, maanake ni Mungu katikati ya nafsi yake. Yesu atusaidie sana. Ni Mungu katikati ya nafsi yake. Yaani unaposikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu labda sio kiumbe kingine, yaani ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunapompata Roho Mtakatifu huwa hatupati shida sana katika dunia hii. Yesu atusaidie sana. Ndio maana tukimpata Roho wa Bwana, nilisema siku ile Roho Mtakatifu tumpate, lazima tujifunze sana kwake. Yesu atusaidie. Lazima tutake sana mafundisho ya kwake. Ukiwa unakijua kabisa ndani huko na kitu unatamani kukifanya, lakini hicho kitu kinataka Roho Mtakatifu atusaidie. Yesu atusaidie sana. Wewe kwa nini kipindi kile watu hawakutaka kumsikiliza Yohana? Ndio wakaenda sasa wakatuma tu watu wakamuulize, huyu ni Kristo? Lakini wangekuwa na Roho Mtakatifu wangejua, wasingemuuliza. Hawakuwa na muda, yani walikuwa hawataki kusikiza mafundisho, walikuwa hawataki kumsikiza Yohana anasemaje, lakini wanataka wajue yeye ndo nani. Yesu atusaidie sana. Wengine wakamfananisha na Elia, wengine wakamfananisha na Musa, wengine wakamfananisha na mitume mbalimbali. Yesu atusaidie sana. Lakini jamaa kukana alijua hao watu ni watu wa mataifa ambao ni watu ambao wako kimwili sana. Yohana jambo lolote lililotokea la ajabu, Mungu alikuwa anasema naye kila wakati, maana alikuwa katikati na alikuwa pamoja na yeye. Kipindi kile Roho Mtakatifu ndio alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwa Yohana. Yesu atusaidie sana. Ndio akaja sasa Yohana akasema, tazama, Yohana amwona mwana wa Adamu akishuka. Ndipo Yohana akasema, tazama, anasemaje? Tazama mwana wa Adamu, tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu atusaidie sana. Maana yake ukatokea mtetemeko katika masikio ya watu, wakajiuliza huyu ndiye aichukuae dhambi za ulimwengu. Yesu atusaidie sana. Lakini pia hiyo sauti bado itakuja kutokea. Nimalizie na Wakolosai, nikuache muda wetu, tuokoe muda sasa. Wakolosai, mtumishi wa Mungu nisomee Wakolosai 1:23. Wakati mtumishi wa Mungu anautafuta mstari, utaenda kutafakari kwa sababu muda wetu ni mchache. Nadhani kuna kitu hapo utajifunza. Kwa hiyo nimekuambia fundisho lako liko katika Waefeso hapa 2:22. Mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mitume waliishije? Kwa hiyo lazima usome sana maandiko vizuri. Ukisoma Agano la Kale Usipokuwa na ile neema unaweza ukasema mbona watumishi wa kale walifanya mambo ya ajabu hivi. Unajua kuna watumishi kwenye Biblia walifanya vituko kabisa vya ajabu sana. Lakini sema tu Mungu, kipindi kile kulikuwa yani Mungu akikuacha ni ngumu sana kukurudia. Yesu atusaidie sana. Ndio maana wakina Eli aliwakataa kupitia watoto wao tu, alifanya uzembe akawakataa mazima. Kwa hiyo ndio maana nasema Mungu anaweza akalitekea kisoko kanisa wewe tu utakapokuwa hutaki kubadilika. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu aliwatumia tu watumishi wengi. Kuna watumishi wengine wamefanya vituko yani mpaka wewe yani utashangaa. Kuna watoto wa makuhani kipindi kile walifanya vituko vya ajabu sana. Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji tu kwa sasa hivi, ndio maana kabla mtumishi hajasoma, wakati ule watumishi wa Mungu waliokuja kwenye Agano Jipya hawakufanya ujinga hata mmoja waliofanya watumishi wa zamani. Kwaona sisi sasa tuna kitu ya kujifunza. Wale waliokosoa kina Petro hatuhitaji tena kupita kule kwa sababu tunajua njia tayari. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Wakolosai 1:23.
Wakolosai 1 ule mstari wa 23, NENO la Mungu linasema, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlilosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake.
Ndio. Hapa ni shujaa mmoja anazungumza, aliitwa Paulo. Anasema ya kwamba yeye huyu jamaa bado anarudia ule msingi. Msingi wenu ni huu hapa, mkidumu katika imani hiyo. Na imani ni ipi? Hakuna jingine tupatao kuokolewa, ni jina hilo hilo pekee, lazima tuliamini. Maanake imani kwa sasa hivi, ili uweze kuwa na imani lazima cha kwanza umwamini Kristo. Akasema ikiwa mnadumu katika msingi ambao mmejengwa nako, msingi wa mitume na manabii. Hebu rudia mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Neno linasema mkidumu katika ile imani.
Mkidumu katika ile imani, maana ameshakwisha kutuonyesha huku kwamba mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mkidumu katika ile imani ya misingi ya mitume na manabii ambao wao waliweza kudumu katika hiyo misingi. Maana yake kwa lugha nyingine, ukishindwa sana kujua mambo ya rohoni, Yesu alikuwa akihubiri katika mitume. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu huu, wanadamu au wahubiri hawatahubiri kabisa, bali ni kinywa cha Danieli kinahubiri. Kuna unabii Danieli aliutoa kipindi kile, akaanza kusema, Mungu akamwambia kwamba hiki kitabu kitie muhuri, maana haya mambo ambayo unayaona ni ya kanisa la sasa na ya kanisa lijalo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuna mambo yanaendelea sasa hivi katika madhabahu, maandiko yanasema kwamba mkiona chukizo linaendelea, maanake pale sisi tukihubiri ni tunarudia rudia, lakini ni Danieli anahubiri asilimia kubwa.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu tumalizie.
Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi,
Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara,
mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
mlioisikia habari zake,
mliosikia habari zake
iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake.
Paulo alikuwa mhudumu. Maana yake anasema yaani msipokubali kugeuzwa tu, maana yake mtadumu katika ile imani. Maana yake ukikubali kugeuzwa, maana yake huwezi ukadumu katika ile imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaomba siku moja Mungu anisaidie na wote atusaidie sasa hivi. Tuko kwenye hatua sasa ya tutake tuwe watumwa wa Mungu waaminifu au Wakristo bora. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tupambane na hilo sana sasa tuwe Wakristo bora. Kwa hiyo kuanzia sasa tuendelee kujichunguza, yani tuboreshe wokovu wetu au Ukristo wetu tuuboreshe sasa, usiwe kama Ukristo wa wale wengine. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tuombe neema hiyo, Mungu atusaidie sana, kwa sababu muda wetu ni mchache. Mimi nikuachie hapo, nimshukuru Mungu. Utayasoma yale maandiko mengi sana yapo, na kuna vitu vingi vya kuendelea hapa, kwa sababu tu muda hautoshi. Nadhani hapa umejifunza kitu kidogo. Tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa kweli, mfalme wa amani, mwenye nguvu na uweza, uzao wa Daudi ambao ni wewe Yesu Kristo, jiwe kula pembeni. Tunakutumainia, tunakutegemea Bwana.
Tunahitaji neema yako kubadilishwa na wewe tu kila siku. Nasema asante hata kwa neno hili ambalo umetufundisha. Naomba neema ya kulitendea kazi, neema ya kulitendea kazi masikioni mwangu, likanisaidie kunibadilisha tena mahali ambapo nahitaji kubadilika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa zote hizi Bwana zikurudie wewe katika kiti chako cha enzi. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen.